Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuletea kipindi changu kinachoitwa Ndoto Yako Maisha Yako. Ama leo katika Ndoto Yako Maisha Yako nitakuletea ndoto ya kuota dhahabu usingizini. Tunasema dhahabun fil manami, kuota dhahabu usingizini. Lakini kabla sijaendelea, nipende kuambia kwamba hapa chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze tu maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele hapo juu, pia nayo kengele ya juu ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Ndugu yangu, nipende pia kuambia kwamba ndoto yako ni maisha yako. Kwa kuwa ndoto yako inakuja kuelezea maisha yako kamili ya hapo awali, ya sasa na ya baadaye. Lakini pia ndoto yako ni nidhari kwako, kwa kuwa ndoto yako inakuja kuhofisha matatizo, mabalaa mazito, edha ulikuwa nayo, edha sasa hivi ndio unayo, au yanatarajia kuja kutokea. Lakini pia ndoto yako ni bishara kwako, kwa sababu ndoto inakuja kubashiria yale mazuri, maisha mazuri, sijui nyumba nzuri, magari mazuri, mapesa mengi, sijui biashara, wake wazuri, waume na kadhalika. Edha ulikuwa nao au hivi sasa ndio unayo au baadaye ndio unatarajia kuja kuyapata. Kwa hiyo usikubali kuidharau ndoto yako wala kuitupa ndoto yako wala kuona si lolote si chochote, kwa sababu utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Kumbuka ya kwamba moja ya nukta iliyobakia ya Mwenyezi Mungu kuongea na waja wake ni ndoto. Sasa ilinde ndoto yako. Leo nakuelezea na kuletea ndoto ya kuota dhahabu. Kuota dhahabu, ndoto ya kuota dhahabu sio nzuri kwa wastani, eh? Kwa kuwa dhahabu katika ndoto ni karaha. Kuota tu dhahabu, dhahabu kama dhahabu, maana yake hiyo ni karaha. Na umanjano wake ule wa dhahabu kuiota, maana yake ni huzuni na kugharamika kwa mali, ndiyo maana ya dhahabu. Sasa tunaanza na nukta ya kwanza ya ndoto ya kuota dhahabu usingizini. Tunasema dhahabun fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kavaa kitu chochote ambacho ndani yake kuna dhahabu. Edha umevaa pete lakini ndani ya ile pete kuna dhahabu, au umevaa kitu fulani lakini ndani ya hicho kitu kuna dhahabu. Basi nini maana yake? Tunasema maana yake kwamba utapata wakwe kwa watu walio makafiri. Utapata wakwe kutoka kwa watu walio makafiri. Hiyo ndiyo maana ya nukta ya kwanza ya ndoto ya kuota dhahabu usingizini. Ama nukta ya pili ya ndoto ya kuota dhahabu usingizini, tunasema dhahabun fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kavaa bangili ambayo ndani yake ina mchanganyo wa dhahabu. Umevaa bangili ambayo ndani yake ina mchanganyo wa dhahabu, basi ndoto hiyo inakujulisha kuwa utaondokewa na mali au utapatwa na mitihani kulingana na ukubwa wa bangili hiyo, au utapatwa na ghadhabu za kiongozi kama rais au sultani au mfalme. Yani utachukiwa chukiwa tu na nini kulingana na ukubwa wa hiyo bangili. Kwa hiyo kama bangili yenyewe ni ya kwenye kidole hiki, huwezi kuifananisha na bangili ya huku kwenye hii pingili. Kwa hiyo kadri ile bangili inavyozidi kuwa kubwa, ndivyo ukubwa wa matatizo yatakao kukuta itakuwa ukubwa wake hivyo hivyo. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota dhahabu usingizini, tunasema dhahabun fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anayeyusha dhahabu, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba utapambana na mama yako na utapatwa na mambo yenye kukerahisha maishani mwako. Utapambana na mama yako, yani utagombana na mama yako na utapatwa na mambo ambayo yenye kukerahisha katika maisha yako. Mwenyezi Mungu atunusuru. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota dhahabu usingizini, tunasema dhahabun fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kapewa kipande cha dhahabu kikubwa, basi ndoto hiyo inamjulisha kuwa utapata usultani, utapata ufalme, utapata uraisi. Hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo ya nne ya ndoto ya kuota dhahabu usingizini. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota dhahabu usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa ameota kipande cha dhahabu kilichovunjika vunjika, au umeona fedha iliyonakshiwa dhahabu, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utaonana na mfalme, utaonana na raisi, utaonana na sultani, utapata mali nyingi kutoka kwa kiongozi huyo. Hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo ya tano ya ndoto ya kuota dhahabu usingizini. Ama nukta ya sita ya ndoto ya kuota dhahabu usingizini, tunasema dhahabun fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kaificha dhahabu, ukaota umeificha dhahabu, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba utapatwa na shari na utahiliki. Ndiyo maana ya kuota dhahabu umeficha dhahabu usingizini. Ama nukta ya saba ya ndoto ya kuota dhahabu usingizini, tunasema dhahabun fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa nyumba yake ni ya dhahabu, yani nyumba yako yote unaona inang'ara ni dhahabu tupu, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo, kwamba nyumba hiyo itaungua moto au muotaji ataungua moto. Subhanallah. Kwa hiyo unakuja kupewa tahadhari, kaa tayari tayari, sasa balaa linakuja hilo. Ama nukta ya nane ya ndoto ya kuota dhahabu usingizini, tunasema dhahabun fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa mikono yake ni ya dhahabu, ukaona hii mikono yako hii imekuwa ni dhahabu tupu, basi ndoto yako inakujulisha haya yafuatayo, kwamba mikono yako itapooza, mikono yako itapooza na itakuwa haina uwezo wa kutikisika. Subhanallah, hilo ni balaa. Kwa hiyo jiandae na mtihani huo, la sivyo chukua hatua mapema. Ama nukta ya tisa ya ndoto ya kuota dhahabu usingizini, tunasema dhahabun fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa macho yake ni ya dhahabu, ukaona macho yako haya kwamba ni ya dhahabu, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba macho yako yatapofoka, yatatofoka, sijui kupofoka, kitu kama hicho. Ama nukta ya 10 ya ndoto ya kuota dhahabu usingizini, tunasema dhahabu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa muuza dhahabu akamuona muuza dhahabu usingizini anauza dhahabu, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba utapatwa na furaha na vitu vya kufurahisha. Hiyo ni fasiri ya kwanza. Mafasiri ya pili tunasema pia inajulisha kuwa utachanganya haki na batili. Ikhwan, ndugu zangu, niishie katika nukta hii ya 10 ya ndoto ya kuota dhahabu usingizini. Lakini nipende kuambia kwamba ndoto yako ni maisha yako. Usikubali kuitupa ndoto yako, kuidharau, kuiona si lolote si chochote ndoto yako, kwa sababu utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Lakini kumbuka ya kwamba ndoto yako ni bishara kwako, inakuja kuelezea kupata mazuri, mali, biashara, kuongokewa, uzazi, yani yale mambo yote unayoyafurahikia, ndiyo maana yake ndoto inakuja kuelezea aidha uliokuwa nayo au hivi sasa ndio unayo au unatarajia kuja kuyapata. Lakini pia ndoto ni nidhari kwako, inakuhofisha na yale mabaya, maradhi, mitihani, kufungwa, sijui kufanya nini, wachawi, mashetani. Aidha ulikuwa nayo au sasa hivi ndio unayo au unatarajia kuja kutokea katika maisha yako. Sasa ili uweze kuyaondosha matatizo, ni lazima uweze kuzingatia ndoto zako. Ili uweze kupata yale mazuri, ni lazima pia uweze kuzingatia ndoto zako. Ndio maana nakwambia nukta iliyobakia ya Mwenyezi Mungu ya kuongea na waja wake kwa sasa ni ndoto. Na wala hivi sasa hakuna mtume wa kusema kwamba akaletewa wahai, hakuna, bali ndoto. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, akaziita ni mubasharat, walbaqiyat almubasharat, kilichobakia ni mubashara, mubasharat ni ndoto. Kwa hivyo ilinde ndoto yako. Ni kuage kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.